Ni matumaini yangu mzima buheri wa afya, mtazamaji wa Alute Media. Ujambo, ikiwa ni siku nyingine tena, ni siku ya tarehe 25 ya mwezi wa 8 ya mwaka 2025. Mtazamaji, karibu katika kurasa za magazeti moja kwa moja, tukianza na gazeti la Nipashe ukurasa wa mbele unasema kilio kicheko CCM, waliounguliwa mbio za ubunge watoa ya moyoni, wakishukuru na kulalamika, waliotoka upinzani kupendelewa, nguvu ya wanawake yatikisa mchujo majimboni, Balozi Migiro aandika historia mpya. Habari unaweza ukaipata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Habari picha hapa ikimwonyesha Esther Matiko, Judith Kapinga, Esther Bulaya, Bona Kamori na Anna Lupembe, Dr. Shantu Kijazi, Kantu Majala. Samia aonya wanaotaka kuvuruga amani nchini. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa tatu. Mshtakiwa anguka kizimbani akisomewa hukumu. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Dr. Mpango atoa maagizo 6 kwa taasisi za umma. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 8. Bado siku 67 uchaguzi mkuu. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa mbele. Kivumbi cha timka majimboni, uchukuaji wa fomu NEMC. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 18 wa gazeti hili la Nipashe. Mtazamaji, tukiweka kando gazeti la Nipashe, tukikamata gazeti la Tanzania Leo ukurasa wa mbele unasema Samia NEMC itende haki uchaguzi mkuu, asisitiza amani kwa viongozi wa kisiasa, uchaguzi ni fursa kupata viongozi bora. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa tatu. Dr. Jafo azindua bodi ya wajumbe TanTrade. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa pili. Utendaji wa mashirika ya umma waikosha serikali. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa pili. Sekta ya madini yaingiza trilioni 1.7. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Tanzania Leo. Tukikamata gazeti la Zanzibar Leo kurasa mbele nasema Dr. Mwinyi mgeni rasmi mkutano majiji duniani unaotarajiwa kuanza kesho, wajumbe 150 kushiriki. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa pili. Rais Samia kipaumbele uchaguzi mkuu, aitaka NEMC kutenda haki, ahidi amani. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa pili. Vyama 18 vasaini kanuni maadili ya uchaguzi. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa tatu. Uhusiano China Zanzibar umefungua fursa zinazoinufaisha wananchi. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Zanzibar Leo. Mtazamaji, tukiweka kando gazeti la Zanzibar Leo, tunakamata gazeti la Taifa Tanzania ukurasa wa mbele unasema wanahabari wabebeshwa jukumu la kulinda amani. Dr. Samia avitaka vyombo vya habari vionyeshe uzalendo katika uchaguzi mkuu. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa pili. Asenga ataka umoja kuelekea kampeni jimbo la Kilombero. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa tatu. Msajili wa hazina akabidhi tunzo mashirika ya umma yanayofanya vizuri 2023 2024. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 4. Mbaazi ya Tanzania bado ina thamani soko la dunia. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Taifa Tanzania. Mtazamaji, tukiweka kando gazeti la Taifa Tanzania, tukikamata gazeti la Majira, kilio uteuzi wagombea ubunge CCM, vigogo hoi, wamo waliokuwa mawaziri, vigogo watatu, watoto wa mawaziri wakuu wastaafu chali, wasoma namba watano Chadema wa peta. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 4. Samia asisitiza taifa kudumu kwenye misingi ya waasisi. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 4. Matumizi ya nishati safi ya kupikia yafikia 6%. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa pili. Wadau utendaji usimamizi wa bajeti kuboresha utendaji. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 4. TanTrade yapewa mbinu za kuongeza mauzo kwa wafanyabiashara. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 4. DC awashauri wananchi kuchangamkia fursa UTT AMI. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 4. IPC yatangaza baa la njaa Gaza. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 19. Mtazamaji, tukiweka kando gazeti la Majira, tukikamata gazeti la Uhuru, Rais Samia taifa kwanza. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa pili. Serikali thamani ya michango wadau wa elimu. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa pili. Uteuzi wa Dr. Asha Rose Migiro CCM waibua wanasiasa. Vyama 18 Zanzibar vya saini fomu kuelekea uchaguzi mkuu. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa pili. Dr. Mpango atoa maagizo 6 muhimu taasisi za umma. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa pili. Wananchi wataka kuungwa mkono Rais Samia, Dr. Mwinyi. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru. Gazeti la Mwelekeo, habari kwa kina. Ukurasa mbele unasema siri uteuzi Dr. Migiro sasa kuchomoa betri za wasaka urais 2030, abeba mizigo mizito. ACT wahaha kumnusuru Luhaga Mpina. Bado unaweza kupata katika ukurasa wa pili. Heshima rais, heshima kwa taifa. Polepole asiunye mkono aliyeuosha. Bado unaweza kupata katika ukurasa wa 10. Mashirika ya umma kuchangamkia 10% ya bajeti. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa pili. Gazeti la Wamachinga ukurasa mbele unasema Ummy Mwalimu Kigwangalla wakubali uamuzi wa CCM. Ummy asi yanayofanywa yaheshimike, sasa kazi iwe kutafuta kura za rais, wabunge na madiwani. Wachambuzi waeleza uteuzi wa CCM ulivyozingatia hoja kadhaa za majimbo, makundi na tuhuma za rushwa. Miyeyusho ya kuvuta fomu kuwania majimbo sasa ya hamia NEM kati ya wagombea CCM wa pinzani. Rais Samia ataka kudumisha amani, umoja. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Global Education Link kusafirisha wanafunzi 1000 kusoma nje. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa pili. Gazeti la Jamvi la Habari ukurasa wa mbele unasema amani, amani, amani. Dr. Samia ataka Watanzania kuliombea heri taifa kuelekea uchaguzi. Asema viongozi wa dini wanapaswa kuwa na daraja la imani na amani kwa taifa. Ashiriki kongamano la umoja wa maimamu nchini kuombea amani. Sheikh Walidi amwambia asonge mbele, achape kazi, asikilize kelele za walioshindwa. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Jamvi la Habari. Dr. Samia ni chaguo la Mungu. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Jamvi la Habari. Gazeti la Mwananchi ukurasa wa mbele unasema chekeche la pita nao, nusu waliokuwa bungeni la 12 wakwama kwenye mchakato wa uteuzi, walikuwa wabunge wa viti maalum waliopeleka vilio majimboni. Rais Samia aitaka NEM kutenda haki uchaguzi. Dr. Mpango wa wabana vigogo ataka udhibiti wa mali za umma. Chauma ilipopeleka nguvu ya piga stop. Chauma ilipopeleka nguvu ya piga stop mtufuano urais Zanzibar. Mzigo wa wasubiri Migiro kiongozi CCM. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa pili. Gazeti la Habari Leo ukurasa wa mbele unasema Samia Tanzania kwanza, ahidi maslahi ya nchi, amani, asema kuna maisha baada ya uchaguzi. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa pili. Wanawake 30 CCM kugombea majimboni. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 4. ZEMKI yaeleza wajibu wa vyama Serikali uchaguzi mkuu. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 3. Mashirika yapewa maagizo dira mwaka 2050. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Gazeti la Raia Mzalendo ukurasa wa mbele unasema aliyeshika mkia Tanga mjini amrithi Ummy Mwalimu, aliambulia kura 80. Ummy Mwalimu aliambulia kura 5750. Makamu wa Rais apongeza PSSF kwa uimara wake. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 5. NEMC yatoa wito kwa taasisi za umma kutekeleza sheria za mazingira. Ofisi ya msajili wa hazina yatoa tuzo mashirika ya umma. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Raia Mzalendo. Gazeti la Sauti ya Mara ukurasa wa mbele unasema CCM yateua wanawake wanne wa bunge majimbo Mara. Profesa Muhongo, Dr. Hera Chenge, Waitara, Geture, Lugalo na Wachek. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa pili. Kiongozi wa Mwenge wa Uhuru apongeza Barclays. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa pili. Mtazamaji, tukitazama kurasa za nyuma za kimichezo, Habari Leo kurasa nyuma unasema Taifa Stars yapongezwa rekodi CHAN 2024, Majaliwa ataka mkazo soka la vijana, Yanga ichimba mkwara Simba. Habari unaweza kupata katika nyuma gazeti la Habari Leo. Gazeti la Mwanaspoti kurasa mbele nasema Pacome Boyoli waachiwa msala, bado unaweza kupata katika ukurasa wa mbele. Yakuba Nangu wasikiliza simu tu, akili zote ziko Cairo, Ateba sasa aibukia Iraq. Bado unaweza kupata katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la Mwanaspoti. Gazeti la Mwelekeo ukurasa wa nyuma unasema Taifa Stars hatudai kitu. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa nyuma wa gazeti la Uelekeo. Gazeti la za Sport ukurasa wa nyuma wa mbele unasema Yanga kumekucha, waonyesha jezi mpya za Yanga, Ateba apewa thank you Simba, Trump atangaza draw ya kombe la dunia 2026, Arsenal amaliza kazi kwa Eze, Man City ya muumiza kichwa Guardiola. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa mbele wa gazeti hili la The Sport. Gazeti la Uhuru kurasa nyuma anasema ligi kuu bara ya ibua wadau, watumishi wataka kuchangia kwaya. Jonathan Sowah Star alienda kuongeza makali Simba. Sara Alex bondia mwenye malengo. Habari unaweza kupata katika ukurasa wa nyuma gazeti hili la Uhuru.